Ni AyoTV katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi ya Februari 23, 2017, ambapo tunakutana hapa kuzijua habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Karibu sana, jina langu naitwa Alice Tupa. Na habari kuu kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema bosi polisi alivyouawa akiwavaa majambazi. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi, lakini pia katika gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema wanafunzi 7,000 vyuo vikuu matatani. Na katika gazeti la Mtanzania habari kubwa ambayo tutaiangalia inasema Masogange kotini kwa tuhuma za kula unga. Lakini pia katika gazeti la Nipashe kuna habari inayosema mwenye simu anavyoweza kuhama mtandao na namba. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari inayosema bosi polisi alivyouawa akiwavaa majambazi, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Na tukiangalia kwa ndani zaidi inasema matukio ya polisi kuuawa na watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi ameendelea kutikisa mkoani Pwani baada ya ofisa upelelezi wa wilaya Kibiti OC CID Peter Kubezwa kuuawa kwa kupigwa risasi wakati akijaribu kupambana na wahalifu hao. Ofisa huyo aliuawa pamoja na watu wengine wawili ambao pia walipigwa risasi katika tukio hilo lililotokea kijiji cha Jaribu wilayani Kibiti. Tukio hilo limekuja miezi michache baada ya ofisa mwingine wa polisi ASP Thomas Njuki ambaye alikuwa mkuu wa kitengo cha kuzuia ujambazi kuuawa kwa kupigwa risasi kichwani akiongoza kikosi cha polisi kilichokwenda kujaribu kukamata watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi. Tukio hilo la Agosti mwaka jana lilitokea Vikindu wilaya Mkuranga mkoani Pwani. Lakini tukio la juzi lilikuwa na sura tofauti. Watu hao waliteka kituo cha kukusanya ushuru maliasili na baadaye kuruhusu wananchi waliokuwa eneo hilo kuchukua mali zilizokuwa zimehifadhiwa kituoni hapo baada ya kukamatwa, yakiwemo magunia ya mkaa, na baadaye kuwashambulia kwa risasi ofisa huyo wa polisi kabla kuwashambulia wengine wawili na kutoweka. Chanzo cha habari cha gazeti la Mwananchi kutoka jeshi la polisi kinaeleza kuwa saa 7:30 usiku wa juzi watu wasiofahamika walifika eneo la kizuizi hicho cha maliasili na kuwaweka chini ya ulinzi watumishi waliokuwa zamu na kuwataka kukaa kimya, akisema kuna kazi ndogo waliotaka kuifanya na baada ya hiyo wangeenda zao. Kazi waliotaka kuifanya watu hao ni kuruhusu shehena mkaa uliokuwepo hapo uchukuliwe na kila mwananchi aliyehitaji, na waliwatangazia baadhi ya watu waliokuwa eneo hilo kuchukua ili ukawasaidia kupunguza makali ya maisha. Mpashaji huyo anaeleza kuwa mwananchi walihamasishana kuchukua magunia ya mkaa, huku baadhi wakiwa wanaamini ni zawadi kutoka kwa watu wa maliasili wa kituo hicho kwa kuwa hawakuwa wamejua kama watumishi wamewekwa chini ya ulinzi. Wakati hayo yakiendelea, magari yaliyopita eneo hilo hayakuwa yanakaguliwa kama ilivyoada, hali ambayo ilisababisha baadhi kuhisi kuwa kuna kitu kisicho cha kawaida kinaendelea hapo, hivyo wakatoa taarifa polisi. Inaelezwa kuwa polisi kadhaa akiwemo RCO na OCCID walikuwa miongoni mwa waliofika eneo hilo saa 2 usiku na kukuta wananchi wakiendelea kuchukua mkaa, huku wananchi wakiwa wamejazana. Sasa msafara huo wa viongozi wa polisi ulipofika, OCCID aliongoza moja kwa moja kuhoji baadhi waliokuwepo hapo, alisema mtoaji wa habari wa gazeti la Mwananchi. Lakini katika pitapita yake kukagua mazingira, alimwona mmoja wa wananchi hao akiwa na silaha na kumuuliza kwa nini una silaha. Kabla hajamaliza ndipo alipopigwa risasi kiunoni, na papo hapo kila mtu alianza kujihami bila kujua ni nani ni nani. Sasa wale majambazi ambao sasa tunaamini ni hatari waliwapiga risasi wale watumishi waliowekwa chini ya ulinzi, kisha kutokomea, na pale zikaachwa pikipiki mbili aina boxer pamoja na bango lenye maelekezo ya vitisho kwa serikali. Alisema moja maneno yaliyokuwa kwenye mabango hayo ni msimamo wao kuwa hawatakoma kufanya kazi yao, hivyo kwa madai kuwa wanatetea wananchi ambao wamesauliwa kupatiwa huduma wanazozitaka. Alisema watu hao walikuwa wakisema kuwa ardhi imekuwa ikitolewa kwa wawekezaji badala ya wazawa na mkaa wakinyimwa wananchi wa chini kujinufaisha nao. Pia chanzo hicho kimeeleza kuwa wameacha orodha ya majina ya baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa ambao wamedai watawashughulikia kwa kuwa wamekuwa wanoko kwa raia na pia wanawanyima haki wenzao wanaowaongoza. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinasema TCU yapeleka kilio kikubwa kwa maelfu ya wanafunzi vyuo vikuu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia mawakili wa Manji wasimamisha usajili wa Tigo soko la hisa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine zinasema misukosuko ya wapinzani Afrika mkuta Mbowe. Lakini pia kuna habari inasema DC Chemba achara za Viboko wanafunzi 7. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili nasema mkuu wa wilaya Chemba Simon Odunga amewachapa viboko wanafunzi wa shule sekondari ya Msakwalo walioandamana usiku wa manane kwenda ofisini kwake kudai huduma ya maji, muuguzi na kurejeshwa kwa ratiba ya kula nyama shuleni. Akizungumza tukio hilo, Odunga alisema limesababishwa na utoto wa wanafunzi hao na alilimaliza baada ya kwenda shuleni hapo na kuzungumza nao. Waliomba msamaha na kukiri kutenda kosa na ili kurejesha hali ya utulivu niliamua kuchukua hatua za kinidhamu na kuwachapa bakora na anaendelea na masomo, wanaendelea vizuri, sijapata tena malalamiko, alisema. Taarifa ya uongozi wa shule hiyo zinasema wanafunzi hao wa kidato cha 6 waliandamana saa 8 usiku wa kuamkia Jumamosi iliyopita kwenda ofisi ya mkuu wa wilaya umbali wa zaidi ya kilomita 100 kutoka shuleni hapo baada ya kutoroka na walikamatwa wakiwa wameshatembea kilomita 25. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Habari nyingine zinasema jinsi Makonda anavyompatia Rais Magufuli. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8, lakini pia katika ukurasa wa 3 kuna habari inayosema TCRA yasema huwezi kuhama mtandao kama unadaiwa. Habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo tukiliangalia katika ukurasa wa mbele nako na habari inasema wanafunzi 7,000 vyuo vikuu matatani. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili, na habari hii kwa undani zaidi inasema Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU imebainisha jumla ya vyuo 52 vyenye wanafunzi zaidi ya 7936 ambao wamedahiliwa katika programu ambazo hawana sifa. Taarifa iliyotolewa kwa umma na katibu mtendaji wa TCU imesema tume hiyo imekamilisha uhakiki wa sifa za wanafunzi wanaoendelea na masomo kwenye baadhi ya vyuo vya elimu ya juu nchini. Aidha, taarifa hiyo imebainisha kuwa orodha ya wanafunzi wasio na sifa imeshawasilishwa kwenye vyuo husika. Hivyo wanafunzi wote wanaoendelea na masomo kwenye vyuo vya elimu ya juu nchini wanaweza kutazama matokeo ya uhakiki wao kupitia tovuti ya tume, ilisema taarifa hiyo kupitia tovuti ya tume hiyo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya TCU, wanafunzi wote waliobainika kukosa sifa hizo wawasiliane na vyuo vyao ili kuthibitisha sifa zao kabla ya Februari 28 mwaka huu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo kuna habari inasema Ndalichako ageukia ada shule za kidini, na habari hii kwa undani zaidi inasema Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi Profesa Joyce Ndalichako amezitaka taasisi za dini kuziangalia shule zao ziwe na ada za kuridhisha ambazo haziwaumizi wazazi ili zifanane na huduma wanazotangaza. Aliyasema hayo juzi katika hotuba yake kwenye maadhimisho ya sherehe ya miaka 25 ya Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii CSSC jijini Dar es Salaam. Alisema baadhi ya shule hazifanani na maono ya hizo taasisi kama yanayozungumziwa juu ya kutoa huduma ya jamii, badala yake zimekuwa za kibiashara. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo kuna habari nyingine zinazosema mauaji ya polisi Pwani yahusishwa na ugaidi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8. Lakini pia kuna habari inayosema Masogange kotini kwa tuhuma za kubwia unga. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Masogange kotini kwa tuhuma za kula unga, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 inasema msanii anayebamba video za muziki za wasanii wa kizazi kipya Agnes Gerard mwenye umri wa miaka 28 maarufu Masogange amefikishwa mahakamani kwa tuhuma za kutumia dawa za kulevya. Masogange alifikishwa jana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na mashtaka mawili ya kutumia heroin na oxazepam. Wakili wa serikali Constantine Kakula alimsomea mshtakiwa mashtaka yanayomkabili mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbrod Mashauri. Kakula alidai Masogange alifanya makosa hayo chini ya kifungu cha 18A cha sheria ya kupambana na dawa za kulevya namba 5 ya mwaka 2015. Katika kesi hiyo namba 77 ya mwaka 2017, Masogange anadaiwa kati ya Februari 7 na 14, 2017 maeneo yasiyojulikana ndani ya Dar es Salaam alitumia heroin, na inadaiwa kati ya Februari 7 ya Na inadaiwa kati ya Februari 7 na 14, 2017 alitumia oxazepam. Masogange alikana tuhuma za upande wa mashtaka ulidai upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika. Hakimu Mashauri alimtaka mshtakiwa huyo kuwa na wadhamini wawili wanaoaminika, kila mmoja asaini dhamana ya maandishi ya shilingi milioni 10 na asitoke nje ya Dar es Salaam bila kuwa na kibali cha mahakama. Mshtakiwa alikamilisha masharti ya dhamana. Kesi iliahirishwa hadi Machi 21 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa kuangalia kama upelelezi utakuwa umekamilika ama la. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema mwenye simu anavyoweza kuhama mtandao na namba, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe nasema Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imezindua mpango maalum unaomwezesha mteja kuhama mtandao mmoja wa simu kwenda mwingine bila kubadili namba ya simu na kueleza hatua 13 za kufuata ili kupata huduma hiyo. Mkurugenzi mkuu wa TCRA Mhandisi James Kilaba akizungumza na wahariri na waandishi wa vyombo mbalimbali wa habari jana jijini Dar es Salaam alisema huduma hiyo ni ya hiari na ili mtu aweze kuhama mtandao mmoja kwenda mwingine ni lazima afuate hatua 13. Mhandisi wa mawasiliano wa TCRA Mwesigwa Felician alitaja hatua ya kwanza ya kuhama mtandao mmoja wa simu kwenda mwingine kuwa ni kufika kituo cha mauzo au kwa wakala anayetambuliwa na mtoa huduma anakotaka kuhamia na kumweleza dhumuni lake. Hatua ya pili, alisema Felician, ni kujaza fomu maalum ya maombi ya kuhamia mtandao aliotaka kuhamia. Felician alitaja hatua ya tatu kuwa ni kujaza tamko la kukubali kwa mteja na kubali kuwajibika kwa madeni yote ambayo yanatokana na huduma alizokuwa akipata kwa mtoa huduma wa awali kama atakuwepo. Alitaja hatua nyingine ya nne kuwa ni kuwasilisha kitambulisho chenye picha ambacho kinaweza kuwa ni cha taifa, kadi ya mpiga kura, leseni ya udereva, pasipoti au kitambulisho chochote rasmi kinachotambulika. Alisema pia mteja anatakiwa kuwa na simu ya kiganjani inayofanya kazi yenye namba inayotakiwa kubaki baada ya kuhama mtandao. Hatua ya tano, Felician alisema ni kuhamisha fedha zilizopo kwenye akaunti ya simu kabla ya kuhama ili kuepuka usumbufu. Na hatua nyingine unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Na tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema unyama unyama, OCCID wa polisi washirika wawili walivyouawa kikatili na watu waliotokomea msituni bila kupora. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema dhamana Agnes Masogange milioni 10 kotini, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 8. Lakini pia ushahidi kesi ya Scorpion ni habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Maiti za zua taharuki ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia viongozi wa dini dawa Mombea, wageni 14 wa Quality Group kotini. Na pia kuna habari ya michezo inayosema Lwandamina tamba Simba haitachomoka. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Na tukiliangalia pia gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema Lowassa Warioba waibuka vita ya dawa za kulevya. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema viongozi wa staafu wamesema wanaunga mkono mapambano dhidi ya dawa za kulevya yanayoendelea nchini, lakini wakatahadharisha kwamba vita hiyo isiyo yenye malengo ya kisiasa. Wakizungumza na Jambo Leo kwa nyakati tofauti jana, viongozi hao wakiwemo mawaziri wakuu wa staafu wamesema wanaunga mkono vita hiyo kwa sababu dawa za kulevya ni janga kwa taifa linaloweza kuangamiza wengi hasa vijana. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Jambo Leo zinasema majambazi waua polisi Kibiti, kanda maalum yaundwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia Makonda anapaswa kujitathmini upya, yasema LHRC. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jambo Leo. Ni ngumu kuenzi ujamaa kama viongozi hawataki kukosolewa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia ujenzi daraja la Ubungo waiva ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa 3. Wabunge wa Mtega Ndugai ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inayosema UN yataka kesi ya mtoto wa Gaddafi ipelekwe ICC. Na kwa siku leo habari ya michezo inasema mastaa kivutio Simba Yanga Jumamosi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili La Jambo Leo. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema nitapambana hadi kifo, asema Mbowe, awataka wananchi wasiwache viongozi kufanya wanavyotaka, kurudi mahakamani leo. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Masogange arudi uraiani, apandishwa kotini kwa kutumia unga, ni habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia TCU kuang'oa wanafunzi vilaza vyuo vikuu, ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine zinasema majambazi waua polisi, maofisa misitu Kibiti, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa pili. Lakini pia wakabidhiwa maiti isiyokuwa yao, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa 6. Habari ya michezo kwa siku ya leo inasema mwamuzi Simba Yanga aitesa TFF, ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukimalizia na gazeti la Uhuru kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema majambazi ya ofisa wa polisi, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru. Pia Wema Masogange kizimbani. Habari nyingine inasema ujenzi barabara za juu Bungo mwezi ujao, mabosi Quality Group kotini, shahidi kesi ya Scorpion aeleza utumbo wa majeruhi ulivyochanika. Lakini pia kuna habari inasema wateja wa simu za mkononi sasa kuhama na namba zao. Ni habari hiyo kwa siku ya leo. Ni habari hizo kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Amani peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Amani. Magazeti ya michezo kwa siku ya leo tuna magazeti mawili, ambapo ni gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo limeandika Tambwe afichwe. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine nasema Simba amemsikia Mboto huko, ni habari hiyo nyingine pia. Lakini pia wachezaji wote Simba wabadilishwa msosi, ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Issue nzima ya ngoma ya fichuka ni habari nyingine, lakini pia Masogange aiwai Yanga taifa ni habari zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari za kimataifa kwa siku leo zinasema Kinda apagawisha mashabiki ya Arsenal, lakini pia ubingwa Man United upo hapa. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inasema kiboko yao mabao ya Man City, Monaco yavunja rekodi mzee. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Bingwa nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele limeandika Simba dhidi ya Yanga, waamuzi pesa, mabao pesa, ushindi pesa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia Masogange Wema wakutana Kisutu, ni habari hiyo nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari za kimataifa zinasema Man U yatinga 16 bora Ulaya, Juventus yashinda, Leicester yapigwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa kuna habari inasema watajuta, Guardiola apania kuiangamiza Monaco kwao, asema lazima waoge mvua ya mabao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Pia kuna habari zinazosema Hazard yaridhishwa na mwenendo wake msimu huu, Wayne Rooney kutua China wiki ijayo, ni habari hiyo nyingine pia. Lakini pia ni Shikori aonja joto ya jiwe Rio, na pia kuna habari inasema Mane asema Liverpool inarudi kivingine, Mashu asema niondoke mimi wa hapa hapa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kuendelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.